Nimeshakaa mwaka na sasa nimepelekwa mahakamani, nilikuwa napewa mpaka siku 20, siku 15.
Okay. Mm.
Nikashangaa siku hiyo nimepewa siku 2.
Mhm.
Nilikuwa kwenye mfungo.
Okay.
Nikaambiwa uende kesho rudi.
Okay.
Yaani nikapewa siku ya kwanza, ya pili, nitakiwa nirudi mahakamani.
Sawa. Okay.
Nilivyorudi nikaongea na rafiki yangu Heri Faustin pamoja na Linus Kavishe.
Mm.
Wakaniambia, mtumishi,
Mm.
ukishaona umepewa siku chache, maana yake unaenda kwenye siku ya hukumu.
Hukumu.
Kuna mambo mawili. Aidha ufungwe au ndo kesi yako inaanza kuongelewa, maana kesi yangu ilikuwa haiongelewi, maana anayenishtaki si hayupo.
Yeah. Kwa hapo ulikuwa ni mahabusu.
Hapo ni mahabusu, bado sijafungwa, sijahukumiwa.
Okay. Sawa.
Nikapanda gari ndugu yangu, kesho yake nikaenda mahakamani.
Okay.
Nilivyoenda mahakamani, mimi kesi yangu ilikuwa kwa hakimu mmoja anaitwa Aliaturu, ni mwanamke.
Okay. Mm.
Siku hiyo kwanza nimeenda nikakuta hali ya hewa kama imebadilika kidogo.
Okay.
Yule mama kama mcheshi kwangu siku hiyo akasema, ah, mchungaji bwana. Siku hiyo nilienda nimevaa vizuri kichungaji chungaji, nilikuwa na kasuruali kangu nimekapiga na kakoti.
Okay. Mm.
Ah, umevaa kichungaji bwana, unaona nimeokoka. Kipindi hicho sina maneno mengi, kwanza niko kwenye mfungo, tuna siku 40 tumefunga.
Okay.
Ambia yeye mama, Mungu amenisaidia bwana na mimi nimeweza kuwa mtu nimeokoka.
Okay.
Akacheka sana, akaniambia sawa, ngoja mshtaki wako aje muongee ongee.
Okay.
Akawa amenitoa pale, akamwambia maaskari wanikutanishe na yule mama.
Yeah. Yeah.
Nimekutana na yule mama naye nishtaki.
Mm.
Akawa rafiki, anaongea na mimi vizuri.
Okay. Mm.
Akaniambia, ah, ulishaokoka?
Mm.
Na yule mama ni mlokole.
Ah, okay.
Akasema maskini, umeokoka? Nikamwambia eh.
Mm.
Sasa tukatoka mpaka nje, tukakaa pale kwenye restaurant ya pale mahakamani, tukala, akaninunulia chakula.
Okay.
Tukarudi.
Mm.
Tulivyorudi akaniambia nitaongea na hakimu.
Mm.
Nenda ukakae, lakini vumilia. Wewe endelea kumuomba Mungu.
Okay. Mhm.
Hii kesi sio ngumu.
Yeah.
Sasa huyo ni mshtaki sasa.
Aha.
Ananiambia kesi sio ngumu.
Sio ngumu. Mm. Mm.
We nenda, ukirudi tutaongea.
Mm. Yeah.
Akaninunulia na wembe, akaninunulia na sabuni, akaninunulia na mikate.
Mm.
Na siku ya kuja kuangalia mabusu akaniletea mikate na chakula.
Mikate kwa ajili ya kufungua.
Yaani kule jela ndugu yangu chakula yani cha thamani ni mikate.
Kwa nini?
Ukule vivyo vitu havipatikani.
Kwa nini isiwe kuku, wali, nyama, mbuzi mzima?
Ah, ndugu yangu. Yaani siku kiletewa mfano wali nyama ni sherehe kwako.
Mm.
Siku kiletewa mkate ni sherehe kwako.
Inakuwa ni sherehe.
Maana kule ni uji tu ndugu yangu na ugali ndio miaka yote, na maharage na dagaa.
Ah. Mm.
Ugali wenyewe unapakuliwa ndugu yangu na usongea kwenye bakuli.
Okay.
Yaani unaweza ukapakuliwa ugali haujaiva.
Mm.
Inabidi utafute kijiti uanze kuusonga upya uwe mgumu.
Yeah. Ah, okay.
Maharage mnapakuliwa, maharage hayajaiva au yameiva hayajaiva kabisa kamili kamili.
Okay. Mm.
Inabidi kuna vile vikombe vya chuma kama unavifahamu.
Yeah.
Unachukua kimtu unaanza kuyatwanga twanga.
Kuyalainisha.
Kuyalainisha. Sasa kule kuna watu wanaitwa manyampara.
Mm.
Manyampara wanapewa kitu kinaitwa mafuta. Yale mafuta wanaopikia kwenye maharage huwa yakishachemka. Maharage yakishachemka wanayaerua erua yale mafuta, wanayachota, wanawapa viongozi.
Okay.
Kuna manyampara, kuna maskarisero, hao kidogo wanakula vizuri kuliko mabusu wengine.
Mm.
Kwa sababu wao mle ni viongozi wanafanya kazi kama maskari pale.
Okay. Okay.
Kwa sasa yule Heli Faustin alikuwa ni kiherehere.
Mm.
Maana kule jela kuna watu watatu muhimu sana mle ambao wanakuwa ni mahabusu.
Okay.
Kuna nyampara, kuna askari sero, kuna kiherehere.
Mm. Okay.
Kiherehere kazi yake ni kutoa taarifa za mahabusu ambao wamekengeuka au wanapanga kutoroka au yani wana vikundi vikundi vibaya, wanaweza kuwashawishi wengine.
Ah, okay.
Ndio kazi ya kiherehere. Kwa hiyo yule rafiki yangu alikuwa ni kiherehere.
Shushushu. Okay.
Kwa hiyo unapewa tu maharage hapo kwenye kikopo, kwenye hicho kikombe.
Mm. Mm.
Yale mafuta bwana, kwa lugha ya kule jela inaitwa nyeku.
Nyeko. Okay, sawa.
Yale mafuta unapewa nyeku kidogo, unatwangia twangia hapo na maharage, unakula ugali, maisha yanaenda.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa niko mle jela, yule mama kaniambia nitakuja kukuona Jumamosi. Na kweli Jumamosi akaja na Jumatatu kwa nirudi wapi? Mahakamani.
Okay.
Jumamosi akaja akaniletea nguo, kaniletea mikate, tunaita siku ya visitors, siku ya kuonana na ndugu.
Mm. Mm. Okay.
Nikaletewa mkate, nikaletewa na nguo, nikaletewa na wali. Siku hiyo tukala na wale rafiki zangu pale, na wao walikuwa wamekuja kuonwa rafiki.
Yeah.
Rafiki yangu huyo Linus Kavishe pia alikuwa amekuja kuonwa na mke wake.
Mm. Mm.
Kaletewa chakula pale.
Yeah.
Tukala siku hiyo, nikamwambia mimi jamani, Jumatatu narudi wapi? Mahakamani.
Okay.
Siku hiyo Ilikuwa Jumamosi hatukwenda ibadani. Jumapili tukaenda ibadani.
Mm.
Jumapili tulipoenda ibadani, akaja mchungaji mmoja ni wa TAG.
Mm. Okay.
Huyo mchungaji anaitwa Askofu Kaganga, yuko Kigamboni hapo. Nafikiri pia atakapokuwa anafuatilia pia anaweza pia akajua na akanikumbuka, maana ni muda umepita.
Okay. Okay. Okay.
Askofu Kaganga alipokuja pale, maana ana huduma pale Segerea ya kuhudumia wafungwa na mahabusu.
Mm. Okay. Mm.
Alipokuja pale akawa anafundisha neno imani sana.
Okay.
Akasema ukimwamini Mungu hutakiwi kuwa muongo.
Mm.
Ukimwamini Mungu unatakiwa hata kama umefungwa, uone umefungwa pamoja naye, atakusaidia.
Okay.
Lile neno likapenya sana ndani yangu.
Okay.
Siku hiyo likapenya sana. Nikawa mpaka najisikia kulia.
Okay.
Nikamfuata nikamwambia baada ya ibada kuisha.
Mm.
Mwambia baba, mimi nilichukua pikipiki za watu kawa hivi na hivi mpaka leo niko hapa jela.
Mm.
Akaniambia, oh kijana wangu, sijali, Mungu atakusaidia. Hata kama ungekuwa umeiba kwa sababu umeokoka.
Okay. Mm.
Akanifunulia andiko akasema, tazama amekuwa mtakiokoka, ya kale yamekwisha, umekuwa kiumbe kipya. Si umeokoka?
Okay.
Nikamwambia yeye nimeokoka.
Mm.
Akaniambia mwanangu, wala usijali, na siku ukitoka uje kanisani.
Okay.
Akanielekeza pale Kigamboni.
Yeah.
Siku hiyo alipoongoza ibada nikawa nimejisikia vizuri, nikajisikia amani. Nikaenda nikakaa na wale ndugu zangu, wale marafiki zangu pale mahabusu, huyo Joheli Faustin pamoja na Kavishe.
Mm.
Nikawasimulia jinsi ibada ambavyo imeenda, na wao pamoja walikuwa ibadani, nikawasimulia nilivyosikia kwenye ibada.
Okay.
Wakaniambia huyo ni Mungu alikuwa anaongea na wewe. Kwa Jumatatu kaenda mahakamani, usikane kesi.
Okay.
Ndio kesi yangu sasa inaanza kuzungumzwa. Kwa hiyo ikisomwa kesi usikane.
Okay. Mm.
Kwa hiyo Jumatatu tukarudi pale mahakamani, iliposomwa kesi nikakiri.
Mm.
Ni kweli. Sasa ukikiri pale huwa kuna mawili, kuhukumiwa ama kuachiwa.
Okay. Okay.
Mimi sikuhukumiwa, nilipokiri nikarudishwa tena mahabusu.
Mm. Mm.
Na yule bosi, na yule aliyekuwa amenipa pikipiki alikuwepo.
Okay. Okay.
Akaniambia wewe vumilia tu hizi siku chache, usijali, Mungu atakusaidia.
Mhm. Yeah.
Sasa kawa ni sehemu na yeye kunifariji.
Kufariji.
Ni mshtaki wangu lakini anafanya nini? Ananifariji.
Anakufariji. Yeah.
Akaniambia usiogope, Mungu atakusaidia. Nikamwambia sawa mama, hamna shida.
Mm. Mm.
Nikarudi tena mahabusu. Nikawasimulia ndugu zangu vilivyotokea, jinsi vilivyoongea na mshtaki wangu.
Yeah.
Wakaniambia bwana, wewe kesi yako tukiangalia hivi, hii wiki ukija kwenda hutarudi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunaomba tuachie nguo zako bwana, tuachie ulisi maana si bado tupo bwana.
Ah, hey, hey, hey.
Kwa kweli siku narudi mahakamani, nikawaachia ulisi, nikawaachia na kale kakoti, nikawaachia na nguo zangu zote, nikaenda.
Mm. Mm. Okay.
Nilivyoenda, nimefika pale, ikasomwa kesi yangu.
Mm.
Sasa cha kushangaza naambiwa kuanzia leo umeachiwa huru.
Mm.
Nilivyoachiwa huru, anayenipokea ni huyo huyo mshtaki wangu.
Okay.
Nikawa nimetoka bwana jela ndugu yangu, nikawa nimetoka.
Mm. Yeah.
Nikawa nimetoka Segerea. Segerea nimekaa karibia mwaka na miezi 7-8.
Okay.
Nikiwa ni mahabusu. Kwa nikatoka huko nimeokoka.
Mm. Okay.
Sasa nikasema kwa sababu nimeokoka na pale nilikuwa nakaa familia ya Kiislamu afu ni Waarabu, sitarudi pale.
Mm. Okay.
Kabidi nimtafute yule mchungaji.
Mm.
Nikavuka, kipindi hicho tulikuwa tunavuka na pantoni.
Yeah.
Nikaenda paka kwa Askofu Kaganga, nikapokelewa. Nakumbuka nilienda siku ya Jumatano kuna ibada.
Mm.
Nikapewa kulala pale madhabahuni kama siku 5.
Mm.
Nakumbuka nikapewa nauli ya kurudi kwetu.
Okay.
Kwamba natakiwa nirudi wapi? Nyumbani.
Kijijini.
Kijijini sasa.
Okay.
Sasa nikapiga mahesabu ndugu yangu. Mimi nirudi kijijini sina chochote afu nimetoka jela.
Okay.
Na zile skendo nilizokuwa nazo nilikuwa nanuka, nimeoza na nini.
Mm.
Nirudi tena nawaambia nimetoka jela. Sasa hapo kijijini kwetu ni miaka sasa sijawahi kwenda.
Yeah.
Ni zaidi ya miaka 17 imepita sijaenda kwetu.
Nimepita. Okay.
Maana yake walishajuaga nimekufa.
Okay.
Walishaganua na matanga zamani.
Okay, sawa.
Nikasema kwa hiyo sikupata nafasi ya kurudi pale kwa sababu nimeokoka.
Mm.
Ikabidi ninyoke kuja Mwanza.
Mhm.
Nilivyonyoka kuja Mwanza bwana, hapo sasa nilishagaishiwa. Unajua kuishiwa?
Mm.
Nimekuja na suruali moja na shati moja niliyoivaa tu.
Okay.
Nikaja mpaka Mwanza, nilivyokuja mpaka Mwanza bwana, nikafikia hapo hapo mjini.
Mm. Mm. Yeah.
Nimeshakuwa mtu mzima sasa hapo.
Okay.
Hapo na umri karibia wa miaka 22, 23.
Mm. Mm.
Nimeshakuwa mtu mzima.
Mm.
Nimekuja hapo nikatafuta kibarua cha kukata nyasi.
Yeah. Mm. Okay.
Nikatafuta kibarua hapo Nyamanoro, nikawa nakata nyasi za ng'ombe, nalisha ng'ombe kwa mtu.
Mm. Okay. Yeah.
Lakini nikawa najisikia nitafute kanisa la kwenda kusali.
Okay.
Siku moja nakumbuka nimetoka zangu kukata majani, nikapita mahali kwa jamaa mmoja anaitwa Juma, yuko saluni.
Mm. Mm. Okay.
Rafiki yangu sana mpaka leo yule jamaa. Yule jamaa alikuwa mvuta mbangi mzuri, muhuni tu, kibaka mmoja.
Mm.
Nikapita pale, nika nimefanya naye urafiki tu, akatokea kunipenda na nini, maana wakati ule naigiza tukawa tunafahamiana.
Sawa.
Nikapita pale, nikawa nimeongea naye, nikamwelezea nilivyokwenda jela, nikamwelezea nilivyookoka, akasema oh, nina baba yangu mimi ni mchungaji, ndio bosi wa hii saluni. Ila mimi sijaokoka bwana, vya kuokoka ni vya wanawake.
Okay.
Nikamwambia sasa we kama na baba yako ndio huyu mwenye hii saluni ni mchungaji, unipeleke hapo.
Mm. Yeah.
Mimi niwe naenda kusali hapo.
Mm.
Akaniambia sawa, nitakupeleka.
Okay.
Nikamwambia sawa. Siku hiyo nikaenda nikaoga, nikajiandaa, nikampitia siku ya Jumapili asubuhi, nikamwambia bwana nipeleke kanisani kwa mchungaji uliponiambia.
Yeah. Okay.
Tukapanda gari tukaenda paka Buhongwa.
Okay.
Tulienda Buhongwa tukakuta ni kwa mchungaji mmoja anaitwa Nabii Morris.
Mm.
Sasa hivi yuko mtandaoni, nafikiri anafahamika, watu wengi wanamfahamu.
Okay.
Ndio baba yangu mimi kabisa aliyenifanya mpaka leo unaniona nimekaa hapa, nimevaa hivi nilivyo.
Mm.
Mimi kila kitu nimejulia kwa yule mzee.
Okay, sawa.
Namuita mzee kwa sababu ni mtu ambaye amenitoa mbali.
Okay.
Amenitoa mbali sana sana. Sio mzee kiumri, pengine hata miaka kawa anizidi mbali.
Mm. Okay.
Lakini namuita mzee kulingana na kitu alichonifanyia.
Sawa.
Ni mtu ambaye alinitendea mema katika maisha yangu sana. Yaani nikisema sana ni sana.
Mm. Okay.
Aliponiona Bwana akaniambia, sasa wewe hapa hutaki kurudi nyumbani, unataka ukae hapa hapa kanisani.
Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Maana yake makao yangu mimi yakawa ni pale wapi? Kanisani.
Kanisani. Okay.
Akaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu, mimi nikikuangalia baadaye wewe utakuja kuwa mchungaji. Sasa wakati ananiambia hivyo namwambia baba, nawezaje kuwa mchungaji?
Okay.
Mimi mwenyewe hata sijasoma, hata kuandika sijui, hata jina langu sijui. Akaniambia usijali, wewe utakuja tu kujua kusoma na kuandika, hakuna shida, Mungu atakuja kukusaidia.
Mm. Yeah. Mm.
Naambia sawa. Nikakaa pale kanisani. Kanisa lenyewe limepigwa bati juu, pembeni liko wazi kama unavyoona hapa. Ni wazi tu.
Okay, sawa. Sawa sawa.
Tukawa tunalala pale. Baadaye na yule kijana Juma akaamua kuunga msafara, maana ameona na mimi rafiki yake nimeokoka, naye akaokoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukawa tuko vijana hawa.
Okay. Wawili.
Kwa kule saloni tunaenda tunapiga kazi, jioni tunarudi kulala pale.
Mm.
Ibada ni pale pale.
Okay.
Tukawa tunalala pale. Tunalala pale. Maisha yangu yakawa ni pale. Kwa hiyo nilipokutana na baba yule yule mchungaji Morris, akaniambia mimi ninavyoona wewe ni mtumishi, inabidi ukae hapa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kitu nilichofanya pale, mtumishi wa Mungu, ikabidi nichukue hatua ya kuanza kukaa pale kanisani.
Okay.
Kanisa lilikuwa limezibwa tu juu mabati kidogo, mbele bado liko wazi.
Yeah.
Ikabidi nikae pale. Nimekaa kwa baba yangu pale takriban tangu mwaka 2015 nafikiri mpaka mwaka 2016, 17.
Mm. Okay.
Nakumbuka umo umo katikati kwenye 2016 mwanzoni, mtumishi wa Mungu baba yetu mtume na nabii Morris akawa amealika mtu mmoja nabii kutoka Nairobi, Kenya, anaitwa Kelvin Kisha.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Hapo mimi ndipo ambapo historia yangu ilianza kubadilikia kihuduma baada ya kualika yule mtumishi.
Okay. Mm.
Lakini pia baba alinitumia kama mwinjilisti wa mtaani kwa muda mrefu sana.
Okay.
Nilikuwa nikifanya injili za mtaani, kuleta watu, kushuhudia watu, kuombea watu.
Mm.
Lakini pia baba alipokuwa akinitumia mtaani, baada ya kuniambia ni mtumishi wa Mungu, niliamua kuwa king'ang'anizi kwa Yesu.
Mm. Okay.
Nakumbuka siku moja tulikuwa tuko na kijana mmoja anaitwa Daniel ambao tulikuwa naye pale kanisani.
Okay.
Tuliwahi kwenda kwa mama mmoja ni ameparalyze yapata karibia miaka 9-10.
Okay.
Siku hiyo tuling'ang'ana mpaka yule mama akatembea.
Ah, mlimwombea.
Yaani nilimwombea tukamtoa kitandani mpaka akatembea.
Eh.
Kwa sehemu nyingi baada ya baba kuniweka kwenye uinjilisti, niliamua kujitoa akili.
Mm.
Nikasema lazima niache akili ya Mungu ifanye kazi, maana kwanza sina chochote ninachokijua kuhusu hii dunia.
Okay.
Kwamba ikitokea hata mtu akaniambia ni kuajiri, ataniajiri wapi? Hata dukani siwezi kwenda, maana sijui mahesabu.
Okay.
Hata mkaa siwezi kuuza, maana siwezi, yani sijui chochote.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naishi kwa neema tu kipindi hicho cha nyuma.
Mm.
Kwa hiyo Mungu akanisaidia, nikakaa kwa yule baba kwa muda wa kutosha, akanifundisha vitu vingi.
Mm.
Nilikuwa sijui kuvaa, akanifundisha kuvaa.
Yeah.
Unajua ilifika hatua mpaka akawa anachukua nguo zake, mtumishi wa Mungu yule Nabii Morris akawa anachukua suruali zake anazipasua.
Mm.
Unajua na mwili mkubwa, nafikiri umewahi kuonana naye kidogo na mwili.
Okay. Yeah.
Kwa akawa anachukua suruali zake anazipasua, anaenda na anazipasua ananipa.
Zinapasuliwa, zinamodolewa nanipa. Kwa hata kufunga tai akawa ananifundisha wanafunga hivi.
Okay.
Kwa kifupi maisha ya kiroho na maisha ya kwanza kuonekana katika picha ya utumishi niliyatolea pale. Lakini pia pale huwa na madarasa ya watumishi. Kwa pale tukawa tunajifunza, wenzangu wanajifunza kwa kuandika, mimi ni kusikiliza.
Okay. Okay.
Kwa baba akikaa hapa kaanza kufundisha, mimi kazi yangu ni kusikiliza wenzangu wanaandika.
Okay.
Kwa hata wakati niko pale kwa baba, baadhi ya viongozi waliniona kama mjinga mjinga fulani, kwa sababu wanaandika, wanapewa mitihani, wanafaulu.
Mm. Okay. Mm.
Mimi hata ukinipa mtihani siwezi kufaulu wala kufeli, maana hata sijai nasikilizaga tu na siwezi kujibu.
Na huwezi kujibu. Mm.
Kwa hiyo nikaishi maisha hayo, lakini ikafika hatua nikawa napata nafasi za kwenda kufanya semina, mikutano, hivyo hivyo, sijui kusoma wala kuandika.
Mm. Yeah.
Nikaenda huko kwenye semina, kwenye mikutano, nafanya vizuri, nafungua watu na nini.
Mm.
Nikawa nikirudi pale kanisani nakaa sasa kama mtoto.
Okay.
Lakini kuna mkutano mmoja ambao uliwahi kuniumiza mpaka ukanifanya kuumia kwangu kulinifanya pia nijue kudai haki yangu kwa Mungu.
Okay.
Nakumbuka nilienda kwenye mkutano mmoja, ilikuwa ni semina imeandaliwa
Yeah.
nani hapa Singida, hapa chuo cha ualimu, na nasahau sana ule mtaa hapa nyuma kabisa kabla hujaenda Singida mjini, hapa nyuma waga kuna chuo cha ualimu hapo.
Okay. Mm. Okay.
Nimeenda hapo, nilienda kwa mchungaji mmoja, kwa sehemu ni rafiki yangu, ila alikuwa anifahamu, ni askofu sasa hivi wa TAG, anaitwa kama jina linanitoka, ila ni askofu wa TAG pale.
Mm. Yeah. Mm. Okay. Okay.
Sasa pale nilipelekwa kwa sababu ya mambo mawili.
Mm.
Kwanza sikuwa nafahamiana na yule mchungaji, ila kuna binti yake mshirika wake aliwahi kuja Mwanza.
Yeah.
Alipokuja Mwanza akakuta anafanya semina sehemu moja kwenye kanisa la mchungaji mmoja anaitwa Nzwara.
Okay.
Pale Mnazi Mmoja, kanisa la kaka yake. Sasa yule ni ukoo wa Nzwara. Kwa hiyo nilikuwa kwa Nzwara mkubwa pale Mnazi Mmoja pale.
Okay.
Nafanya semina pale. Sasa nilipokuwa nikifanya semina pale, yule dada akawa amefunguliwa.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ametoka huko kwao, anatokwa na damu kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo nikamuombea, ile damu ikakata.
Okay.
Lakini pia alikuwa na mdogo wake ni kiziwi.
Okay.
Lakini tulipomuombea wakatoka njiwa kwenye masikio. Akaanza kusikia.
Walitokaje?
Wakatoka njiwa kwenye masikio, njiwa kama njiwa.
Njiwa ni mkubwa, sikio ni dogo.
Hao hao njiwa.
Eh.
Wakatoka kwenye masikio njiwa wawili.
Okay.
Kwa walipotoka njiwa, yani wakaona ni jambo la muujiza.
Mm.
Kwa yule dada yake alikuwa amekuja pale Mwanza, akapeleka hizo habari kule Singida.
Mm. Okay.
Akasema, bwana, nimeenda Mwanza kuna mtumishi wa Mungu nimemwona, ni kijana mdogo lakini anafanya vitu vikubwa. Mdogo wangu sasa hivi anasikia na mimi nimepona.
Okay.
Na kweli yule dada akawa amefunguliwa, amepona.
Mm.
Namshukuru Mungu nikawa nimealikwa kwenye ile semina.
Okay.
Singida. Sasa wakaandaa semina, wakaniita nikaenda.
Mm.
Kwa kweli vilifanyika vitu vikubwa, sio kidogo.
Okay.
Mungu akafanya miujiza pale, nikahubiri neno. Lakini kitu ambacho watu wengi walikuwa wananishangaa, mpaka leo bado wananishangaa.
Yeah. Mm.
Hata hivi ninavyoshuhudia mtu anaweza kashangaa pia.
Okay.
Mimi nilikuwa naenda kuhubiri, siendi kuhubiri kwa kusoma Biblia.
Okay.
Yaani mimi kazi yangu ni kusikiliza ni mhubiri gani aliwahi kuhubiri, nikakariri.
Mm.
Kwa mimi nikija kuhubiri kanisani kwako, nahubiri nilichokariri.
Ah, okay.
Kwa hiyo nitakwambia soma andiko sehemu fulani, soma andiko sehemu fulani. Kwa kama sijakushuhudia sijui kusoma, ulikuwa uwezi kujua kwamba yani kwanza unaanza kuwaza huyu mtu ni msomi sana.
Mm. Okay. Okay.
Na kutajia vifungu vya Biblia na vielezea kama vilivyo na sijui vinapatikana kitabu gani.
Yeah.
Kwa mimi nakutajia kitabu lakini ukiniambia fungua Biblia tuonyeshe iko wapi na usome, sijui.
Mm. Okay.
Kwa mimi kazi yangu kama babangu Morris yuko anahubiri na kuwa makini sana. Wenzangu wana noti, mimi na noti kwenye kichwa.
Okay.
Kwa hiyo ikawa ndio maisha yangu. Siku hiyo nimeenda pale, nakumbuka kulikuwa sasa hivi niko vizuri.
Mm. Lakini sasa hivi si okay. Okay, sawa.
Sasa hivi niko vizuri. Sasa hivi niko vizuri sana.
Eh. Mm.
Najua kusoma na kuandika. Sasa hivi najua.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo nilivyoenda kufanya hiyo semina hapo, nikakutana na mwalimu mkuu wa kile chuo cha walimu pale.
Mm. Mm. Okay.
Nafikiri wanaita wao malecturer.
Okay.
Ehe, nikakutana na yule mama.
Mm.
Wakati nikihubiri naona watu wanaandika sana. Yaani wanaandika pointi.
Mm. Mm.
Wanaandika sana.
Mm.
Sasa wakati nimemaliza kuhubiri nikawa nawashuhudia sasa. Tumekaa kama hivi tulivyokaa.
Yeah, yeah.
Naambia mimi sijui kusoma na kuandika, wananishangaa. Wanaambia hicho kitu hakipo, huo ni uongo.
Okay. Okay.
Hujui kusoma na kuandika, miujiza imefanyika hivyo.
Okay.
Umetenda vitu vikubwa namna hii. Kwa kawa kama hawani, yani kwa kawa naona kama nawaongopea.
Okay.
Lakini ni ukweli, kile nilichokuwa nasema ilikuwa ni kweli.
Yeah.
Nikaenda, nilivyotoka pale nikawa nasikia maumivu. Baadaye pia nikaja nikapata kongamano Kigoma.
Okay.
Nilipata kongamano Kigoma.
Mm.
Sitaki kuongea kwamba ilikuwa dini gani wala ilikuwa nini, ila tu kwa sababu ilikuwa ni watumishi.
Mm.
Kwa sitaki kuongea ilikuwa ni dini gani kwa sababu walinibeza sana.
Okay.
Na mimi siko hapa kwa ajili ya kuongea jinsi walivyonibeza, ila nitatoa tu ushuhuda ili kusudi mtu mwingine ajengwe.
Na nafikiri pia walikubeza watu, sio dini.
Sio dini.
Yeah.
Kwa sitaongelea habari ya dini.
Mm.
Kwa wakanibeza sana. Mimi nimealikwa na askofu. Askofu alikuwa hajawahi kuniona.
Yeah.
Amesikia habari zangu kama ambavyo alisikiaga askofu wa Singida.
Okay, sawa.
Aliposikia habari zangu alisikia kwa kijana wake aliyewahi kuona ninafanya mkutano mahali.
Mm.
Akanialika kupitia simu.
Okay. Mm.
Hajawahi kuniona wala tujawahi kuonana.
Okay.
Lakini zile habari alizopewa anapewa kwa picha nyingine kwamba yule ni mtu mkubwa.
Okay.
Yaani anafundisha vitu vikali sana.
Okay.
Vitu vizuri anafundisha. Nikaalikwa.
Okay.
Sasa wakati naalikwa, ninaalikwa kwenda kufundisha wachungaji walio graduate chuo cha wachungaji theology.
Ah.
Ndio naalikwa hapo kwamba mimi ndio nikawe mhubiri, nikatoe neno la kutia moyo kwa wachungaji.
Eh. Wa wachungaji. Wa wachungaji, kwa wachungaji. Ehe.
Halafu sio wachungaji wa kawaida, wengine ni maaskofu, wanakola, wana vitambi, wamesoma, wako vizuri.
Mm. Wako vizuri. Tambili huku.
Acha kabisa. Kwa
Kama property fulani hivi. Eh.
mimi nafika pale, nimepanda basi nafika pale.
Eh.
Kwanza nilitaka nitumie tiketi ya ndege.
Okay.
Nikasema nitapanda basi. Akaona mtumishi mnyenyekevu sana.
Yeah.
Lakini najiuliza hata hapo airport naendaje?
Yeah.
Ni mjinga tu, sijui chochote.
Okay.
Kwa hiyo nikasema acha nipande basi ndugu yangu nisiende kudhalilika kwenye ndege.
Okay.
Nikapanda basi nikaenda, nikaja nikapokelewa.
Yeah.
Nilivyopokelewa, kwanza nilivyoshuka kwenye basi, ikaja gari moja nzuri sana nyeusi.
Mm. Mm. Yeah.
Kipindi hicho alikuwa anaita Lexus.
Lexus, yeah.
Ikaja Lexus mpya safi kabisa, unajua anakuja kupokea profesa.
Mm. Yeah.
Kipindi hicho nilikuwa sina nguo, nilikuwa na kakoti kangu kamoja kamepauka.
Mm. Okay.
Alafu kashati ndani kama tule tushati twa sare ya kwaya. Nimepiga na katai kamtumba ka 2000 nikanunuaga, na kiatu kimelika huku pembeni.
Mm. Okay.
Kwa na pea mbili ya kasuti yako na kasuruali kingine kakubadilishia.
Eh. Eh, kiatu kimechanika.
Kiatu huku pembeni kimekwisha.
Okay.
Nilipofika pale nikashuka. Kwanza mchungaji alikuja kunipokea, suti aliyevaa nafikiri ni ya 350,000.
Mm. Okay.
Kang'aa mpya, amependeza.
Amependeza. Mm.
Akauliza, wewe ndio umekuja na mchungaji mhudumu?
Mm.
Nikamwambia ndo mimi. Wewe ndo Israeli? Maana mimi baada ya kuokoka nilibatizwa. Wakati niko kwa Morris mwana anaitwa Gerard. Kwa hiyo baada ya kuokoka, baada ya kukaa pale muda mrefu, hili jina la Israeli nilipewa na Mungu mwenyewe.
Okay. Mm.
Nikiwa usingizini, nilipoamka nikaenda kubatizwa, nikabidi nitumie hilo hilo ambalo Mungu kanipa.
Okay. Okay.
Akasema wewe ndio Israeli? Nikamwambia ya ndio Israeli.
Mm.
Akaniangalia akasema sawa, subiri kidogo. Akawasha gari akasepa.
Mm.
Akaondoka.
Akaondoka.
Akaondoka. Akaniambia nisubiri hapa, akaniacha kwenye benchi pale.
Mhm.
Maana nilishukia karibu na kaduka.
Okay.
Akaniweka hapo dukani.
Mm.
Akaniambia kaa hapo narudi.
Okay.
Alivyoondoka ikarudi taxi imechoka.
Eh.
Akaja pale. Kwa aliyekuja sio yule tena.
Okay.
Wakaja vijana tu masela masela.
Mm.
Wananiambia wewe ndio mchungaji Israeli? Nikamwambia yeye. Panda.
Mm.
Wakanifungulia ngakaa huko nyuma.
Okay.
Tukaenda, wakaenda kunifikisha kwenye kagesti bubu.
Mm. Yeah.
Na naamini kabisa wakati naongea nao waliniambia wataniandalia hoteli.
Yeah. Okay.
Nikaenda kufikishwa kwenye kagesti bubu.
Okay.
Nikalala pale. Sikuumia, maana naona ndo hazi yangu.
Okay.
Sikuumia wala sikusikitika wala sikuwauliza chochote.
Mm.
Nikalala pale, wala yule askofu akanipigia simu akaniambia umefika? Nikamwambia nimefika. Hakuja hata kuniangalia.
Okay.
Kesho yake sasa ndio hilo kongamano linaanza la siku tatu.
Okay.
Mgeni mwaliko aliokuwa amemwalika ilikuwa ni mimi.
Okay.
Hawajawahi kuniona. Wala hawajawahi kuniona.
Yeah.
Na mimi nikaalikwa nikaenda kwenye ule ukumbi. Mimi mwenyewe nimeingia kwenye ule ukumbi. Kiatu changu nikikiangalia najihofia.
Okay.
Nguo zangu nikiziangalia najihofia.
Mm.
Kashati kamelikalika huko shingoni kwenye kola kamelika sana.
Mm.
Nikaingia pale, wakanipa kiti cha nyuma. Kwa kule mbele ambako kilikuwa kimeandaliwa kiti cha mhutubu,
Mwisho. Mm.
cha mhubiri pamoja na maskofu pale, wakakaa wao, kile kiti kikabaki wazi.
Ehe. Mm.
Mhubiri ambaye ulikuwa ni wewe.
Mhubiri ambao nilikuwa ni mimi, tukabaki wazi.
Okay, sawa. Okay.
Akahutubu huyo askofu alikuwa amenialika.
Mm.
Alivyomaliza akasema, oh, tuna mgeni wetu kutoka Mwanza, ile kuficha ficha aibu sasa ionekane namna gani.
Okay. Okay, okay. Mm.
Naomba nimuite aje asalimie at least hata dakika 5, lakini kimpendeza Mungu tumuombe Mungu kesho pia tumpatie nauli arudi.
Mm.
Naona kama vile nani yetu tumeahirisha, tutaangalia namna ya kufanya.
Mm. Eh.
Yaani kama wananifukuza.
Okay, okay.
Akaniita kwa habari ya kusalimia.
Mm. Okay.
Nikapanda pale. Ndugu yangu siwezi kuhubiria kwenye vile vyombo.
Okay.
Kulikuwa na speaker afu pale madhabahuni zimewekwa monitor za kutosha.
Mm.
Sijai kuongelea kwenye speaker kama hizo.
Okay.
Kwanza hivyo kamata ile mic huku ndani nasikia kiu.
Mm.
Nikasema sawa, japokuwa nimepewa dakika 5 za kusalimia, tazitumia vizuri.
Yeah, yeah. Okay.
Nikapanda pale madhabahuni nikamwambia, kwanza akasema tufumbe macho tumshukuru Mungu.
Mm.
Nikaomba.
Mm.
Nilivyomaliza kuomba, nikasema nataka nifundishe kitu kimoja.
Mm.
Kitu ambacho nataka kufundisha, nakumbuka nilifundisha somo linasema kujua kutembelea nafasi yako.
Mm. Yeah.
Na hilo somo niliwahi kusikia, sio kwamba lilikuwa la kwangu.
Okay. Okay.
Kujua kutembelea nafasi yako, niliwahi kusikia babangu anafundisha.
Mm.
Nikalishika kuanzia neno la kwanza aliyoongea mpaka la mwisho.
Okay.
Nikaanza kufundisha.
Mm.
Naona wameanza kuinama wanaandika.
Okay.
Nikafundisha, nikafundisha, nikafundisha. Makofi na kalamu ndio vilikuwa vinafanya kazi.
Okay.
Zile dakika 5 zimeisha, naambiwa, naona tu askofu ananifanyia. Endelea, endelea.
Okay.
Nikapiga kaenda mpaka masaa haya mawili.
Mawili.
Baadaye nikasema nataka tuombee nafasi zetu.
Mm.
Ile tunaanza, Baba shughulika na nafasi za watu.
Mm.
Wa kwanza kutoka kwenye kiti akapinduka huko chini ni huyu askofu aliyekaa huko juu. Sio kwamba amepinduka na pepo, Roho Mtakatifu.
Eh. Okay.
Kwa ukumbi mzima mpaka anamaliza kuomba, aliyekuwa amebaki amesimama ni yule mchungaji wa kule mlangoni.
Mm. Okay.
Wote wamepiga magoti, wamelala chini.
Mm.
Wengi wena wanatubu, wengi wanaomba.
Okay.
Nilivyoshuka pale, jina lilibadilika.
Mm. Mm.
Dokta, Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh.
Profesa, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo koti langu, na hiyo kiatu changu, na imeisha shati huku mbegani.
Eh. Liko hivyo na imeishaisha huku. Eh.
Wananiita dokta, wananiita profesa.
Okay.
Naambia mimi sio dokta wala sio profesa.
Mm.
Nikarudi kwenye kiti changu kule nyuma.
Yeah.
Askofu kwa aibu, iteni mtumishi aje akae hapa.
Mm. Eh.
Kwa hiyo nikatolewa kule nikawekwa pale nikakaa.
Mm.
Baadaye askofu akasimama, mimi naona watu wa Mungu kulingana na Roho Mtakatifu alivyozungumza na sisi, naona tu kongamano hili liendelee.
Eh. Mm. Eh. Mhm.
Mara ya pili nikafundisha somo linasema mahusiano ya binadamu na ardhi, na penye kikaumana, kila mtu akafunguliwa.
Mm. Okay.
Kwa ndani ya hizo siku 3 nilipewa majina ambayo sijawahi kuitwa.
Mm. Okay.
Nikahamishwa nikawekwa kwenye hoteli nzuri.
Mm.
Nikahamishwa nikapewa usafiri mzuri na wachungaji wakanifungulia mlango na suti yangu hiyo hiyo.
Okay.
Nimemaliza pale kuhutubu, nikapewa cha kwangu nikaweka mfukoni.
Eh.
Nakumbuka nilipewa 1,200,000.
1,200,000. Okay.
Nilivyopewa ndo nikanameni, nikavyorudi mjini nikaenda kununua tu suti suti.
Mm. Mm.
Lile kongamano liliniumiza sana kiusema ukweli.
Mm.
Baadaye baba yangu huyo Nabii Morris, hapo nilipookokea na nilipokulia, mimi naona kama ndipo nilipookokea, maana nilipotoka jela kuna vitu ngoa sivijui kabisa.
Mm. Mm. Okay.
Lakini nilipofika pale nilijua vitu vingi, nilijua nini maana ya kuwa nabii, nilijua nini maana ya kuwa mtume, nilijua vitu vingi, maana yule baba alikuwa anafundisha kwa kina sana.
Mm. Okay.
Nikajua vitu vingi sana. Kwa nilipotoka Kigoma, nilipokuwa nikikumbuka mapokezi niliyopokelewa, ilikuwa inaniuma sana.
Mm. Okay.
Alafu nilipokumbuka kwamba baada ya Mungu kufanya, nilibadilishwa historia, kwa naumia pia.
Okay.
Nikasema kumbe kuna wakati mtu unaweza ukawekwa sehemu ambayo sio sehemu yako kulingana na muonekano wako wa nje.
Okay. Yeah. Okay.
Sasa wakati nasindikizwa kutoka pale Kigoma, askofu mkuu yule alikuwa amenialika na niuliza, samahani dokta, umesoma mpaka una degree sijui ngapi?
Mm. Mm.
Aliniulizaga. Hata hivyo vya degree basi navijua.